Kutoa shukrani zangu za dhati kwa Watanzania wote waliopo ndani ya Tanzania na waliopo nje ya Tanzania, kwa sababu mimi nilikuwa ndani nimeshikiliwa, nilikuwa sijui kinachoendelea huko nje, lakini nilikuwa nikipata taarifa namna gani Watanzania wakisema, wakizungumza juu ya swala hili. Kwa hiyo kwa kweli mimi nawashukuru sana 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 sana, lakini mbali ya hapo napenda kushukuru mawakili yangu. Masharti ya dhamana yalikuwa nahitaji wadhamini kutoka mkoa wa Iringa. Kwa hiyo nimepata wadhamini mkoa wa Iringa, Mungu awabariki sana kwa kweli, nawashukuru sana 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 sana. Kwa hiyo sasa hivi nipo huru, nashukuru, naweza nikaenda nikaendelea na chuo huku naendelea na kesi mkoa wa Iringa. Pia nawashukuru afisa magereza pia kwa namna ambavyo nilikuwa nikiishi.
Kwa masharti ambayo tumepewa ya hao wadhamini, tunashukuru tumeyatimiza, lakini cha msingi ni kwamba kesi itakuja kutajwa tena tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 2018 kwa ajili ya usikilizaji wa hoja za awali. Ndio hayo ndio mambo ya msingi. Kwa hiyo mahakama imetoa amri kadhaa kwa siku ya leo. Kwanza imetoa amri ya dhamana kwa mtuhumiwa, pamoja na dhamana imetoa amri ya kusikiliza hoja za awali. Upande wa serikali wanadai kwamba upelelezi wao umekamilika hilo shauri. Kwa hiyo nafikiri tusubiri hapo mahakama kwa kina, tutajua sasa nini kinaendelea juu ya kesi yake, kwa sababu tayari jambo liko mahakamani, lakini hilo ndio jambo la msingi zaidi. Lakini pia waandishi wa habari, kwa nafasi yenu lazima tuwashukuru pia, kwa sababu bila nyinyi kupiga kelele singekuwa kwenye hatua hii hapa mpaka
Kwa upande wangu hilo jambo ni lipo katika authorities mbalimbali. Polisi wao waliamua kumrudisha kule ambapo waliona kuendelea kukaa hapa bila ulinzi ingekuwa ngumu, ndio maana wakaamua kumrudisha. Walifanya kazi yao, lakini tulipomhitaji bado aliweza kumleta, na ndio maana mpaka sasa hivi niko naye hapa na tutaendelea kuwa naye. Kwa hiyo sijaona kama kuna changamoto yoyote kubwa.